Yes, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha ni Fumbo. Kama ilivyo ada, kipindi hiki ni kwa ajili ya kukufahamisha historia za watu ili uweze kujifunza kupitia historia hizo. Na kwa sasa nakuletea kisa cha kweli kabisa kilichotokea katika wilaya ya Kahama. Kisa hiki kilitikisa eneo hilo la Kahama kwa wakazi wa Kahama. Wanakikumbuka kisa hicho. Kisa chenyewe kinamhusu jamaa mmoja ambaye alifiwa na mke wake, kisha mke huyo akafufuliwa na yeye akaendelea kuishi naye msukule huyo mpaka akamzalisha. Inashangaza, lakini ndivyo ilivyotokea. Na kwa leo tumebahatika kumpata ndugu wa karibu wa bwana huyu ambaye analijua tukio hilo mwanzo mwisho. Yeye ndiye atakayetusimulia ilivyokuwa kwa huyo jamaa kuishi na msukule. Ama kweli maisha ni fumbo. Endelea kusubscribe, kulike, comment yako, kushare chaneli hii ya First Tv TZ. Ni mimi ndugu yako Mr. Ink. Either you like you can call me MK. Sikiliza.
Mimi naitwa Ibrahim, ni mkazi wa Kahama maeneo ya Windini. Niko hapa kuletea historia ya kweli iliyotokea maeneo ya Kahama miaka ya 90. Ilitokea tukio la kushangaza na kusikitisha pia. Tukio lililoacha wakazi wa Kahama midomo wazi kipindi hicho. Hasa waliokuwepo kipindi hicho wanalikumbuka sana tukio hilo. Tukio halikunitokea mimi bali lilimtokea ndugu yangu aliyeitwa Hassan. Nitasimulia tukio hilo nikiwa ni mtu niliyeshuhudia mwanzo mpaka mwisho. Imenipelekea kulisimulia tukio hilo ili watu wajifunze kutokana na mambo yaliyotokea huko nyuma, kwani halitokei jambo ila liwe fundisho kwa wengine. Katika miaka ya 90 baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari, niliamua niende kwa ndugu yangu Bwana Hassan. Nilifika kwa ndugu yangu akanipokea vizuri na kuahidi kunisaidia. Ndugu yangu alikuwa ameajiriwa katika kampuni moja ya ushirika kama dereva. Basi nilipofika baada ya muda mfupi, nami akanitafutia kibarua katika kampuni hiyo. Ndugu yangu huyo hakutegemea kazi tu, bali alikuwa anajishughulisha sana na kilimo na alikuwa akijishughulisha katika mashamba. Kutokana na familia kubwa aliyokuwa nayo, kilimo kilimsaidia sana, hasa kwa chakula. Hakuwa akilia njaa nyumbani kwake. Katika kipindi hicho, Hasani alikuwa na mke aliyekuwa na watoto wawili. Na hapo hapo alikuwa na watoto wengine wawili ambao mama yao aliachana nao huko siku zilizopita. Na kizuri kwa bwana huyu, watoto wake huwa hawaachi, huwachukua na kukaa nao. Bwana Hassan alikuwa na nyumba mbili wakati huo na viwanja vingi tu. Ni mtu anayependa maendeleo sana. Na muda mwingi alikuwa akifikiria familia yake tu. Mimi ndiye nilikuwa mtu wake wa karibu sana. Kila jambo lilotokea kulifanya lazima anishirikishe. Mambo mengi tulikuwa tunashauriana na yeye. Nakumbuka siku moja tukiwa tunatembea barabarani, tukakutana na dada mmoja mzuri hivi. Hassan akawa kwanza kumuona. Alipomuona akanionyesha na mimi. Akaniambia, Ibra, umemuona huyo dada? Nikamwangalia huyo dada kisha nikamjibu Hassan, ndio nimemuona, kwani vipi? Nikauliza. Akaniambia, vipi, anafaa kuwa mke? Aliuliza. Kabla sijajibu nikashangaa kidogo, anafaa kuwa mke? Nikadhani labda Hassan ananikusudia mimi, maana mimi nilikuwa sijaoa kabisa kipindi hicho. Ikabidi nimuulize, unamaanisha nini? Yeye akasisitiza, nimekuuliza anafaa kuwa mke? Ikabidi nimtazame tena huyo mdada. Alikuwa kwa mbele yetu tu hivi anatembea. Nikamjibu anafaa sana tu. Hassan akaniangalia kusema kitu, bali aliendelea kuniangalia, yaani kumwangalia huyo dada akionekana kumchunguza sana. Hassan alionekana amempenda huyo dada. Ndipo akaniambia, hebu tumfuatilie tujue anakoishi. Basi tukaanza kumfuatilia.
ili tujue anakoishi. Tulifanikiwa kufahamu nyumbani kwao, karibu tu na nyumba yao. Yani tulipofika karibu na nyumba yao tulikutana na kijana mmoja. Hassan akamuuliza yule kijana kuhusu yule dada. Kijana alitutajia jina la yule dada kwamba anaitwa Sada. Na huyo tukafahamu kwamba yule dada hajaolewa. Hassan alipojibiwa hivyo alionekana kutikisa kichwa. Tukatoka hapo tukatembea kuelekea nyumbani, ndipo Hassan akaniambia nia yake wakati tunatembea. Nia kwa ajili ya huyo dada. Aliniambia nia yake ni kumchumbia huyo dada na kisha awe mke wake wa pili. Aliposema hivyo nikamtania, utaweza kaka, una uadilifu? Akanijibu ataweza tu. Tulikubaliana kuanzia kesho tuanze kufanya hizo taratibu. Nikamuuliza kuhusu mke wake wa kwanza, si alikuwa na mke mwingine? Nikamuuliza kisha mfahamisha, akajibu alishawahi kuongea naye hilo swala. Nikamuuliza alikubali? Akajibu alikaa kimya tu. Ila katika dini yetu ya Kiislamu dini inaruhusu, kwa hiyo si jambo baya. Niliwaza jinsi ninavyomjua mke mkubwa alivyo. Niliona kama baadaye kwenye familia ya Hassan kutakuwa na vita ya wanawake. Kesho yake tukaanza kufanya taratibu. Yale alipata wazee wakapeleka posa, ikakubaliwa. Ingawa kidogo Sada yule binti alitaka kuleta mgomo, ila alishauriwa akawa amekubali. Sada aliogopa ukewenza, wazazi wake walimshauri vizuri akakubali. Mambo yakapelekwa haraka haraka, Hassan akamwoa Bi Sada akiwa ni mke wa pili. Maisha yakaanza kwa furaha, wanawake hao wakaonyeshana, yani wakaonyesha kushirikiana bila tatizo. Kitendo hicho kilimpa faraja Hassan, akaona maisha ndio haya, ni kupanga tu zamu, yani muda huu akaenda kwa Bi Sada naye akapata, muda mwingine anaenda kwa Bi Mkubwa. Basi wakiwa wanaishi, mara Bi Sada naye akapata ujauzito, na baada ya miezi 9 akajifungua mtoto wa kwanza wa kike. Wakati huo Bi Mkubwa yeye alikuwa na watoto wawili kama tulivyoona mwanzo. Miaka miwili baada ya kupata mtoto wa kwanza, akashika tena ujauzito Bi Sada, akawa amepata kwa mtoto wa pili sasa. Wakati huo Bi Mkubwa naye akawa ni mjamzito. Kipindi hicho ndio matatizo yakaanza kuingia ndani ya nyumba ya Bwana Hassan. Kipindi hicho mimi nilikuwa ninaishi pembeni, nimepanga, nilikuwa na mimi nilikuwa nishaoa kipindi hicho. Ila tuliendelea na shughuli na kaka kama kawaida. Ndipo mambo yakaanza kuwa magumu sasa. Wale wanawake wakaanza kugombana ndani ya nyumba, ikawa ni kelele. Hassan akaanza kuchanganyikiwa. Kelele na ugomvi zilizidi, ikabidi Sada aende kwanza Mwanza kwa mama yake mdogo na Hassan, yani mama mkwe wake mdogo, ambaye naye pia kwa sasa ni marehemu. Mke mkubwa alikuwa na vurugu za hatari. Basi Sada alikaa huko kwa miezi miwili, ndipo alipokaribia kujifungua akawa amerudi kwake. Sada alijifungua salama mtoto wa kike. Baada ya kujifungua, bi mdogo akawa anaenda nyumbani kwa wazazi wake. Alikaa huko kwa muda wa mwezi mzima ndipo akarudi kwake. Wakati huo na bi mkubwa naye akawa amekaribia kujifungua. Basi baada ya kama mwezi mmoja naye akajifungua mtoto wa kike. Akajifungua, yeye alijifungulia nyumbani kwao kwa sababu bi mkubwa kwao palikuwa sio mbali. Baada ya kujifungua mtoto wa kiume wa kike, naye akarudi nyumbani kwake. Kipindi hicho wote wakawa wananyonyesha. Naona mimi na kaka Hassan tukawa tukaenda shambani. Tukakaa kama wiki mbili hivi, ndipo tukarudi mjini. Tuliporudi kaka akafikia kwenye malalamiko sasa. Yaani alipofika akakuta malalamiko mengi kwa wake zake. Kila mmoja alishtaki la kwake na kila mmoja akaona kama anaonewa.
Kaka alipata wakati mgumu na wa kusikitisha. Yaani ilikuwa ni kesi, kusikiza kesi zao. Ikabidi awaweke kikao pamoja, akanishirikisha na mimi. Kikao kilikuwa kikubwa na kigumu sana, ila mwisho wa siku mambo yakawa sawa. Ingawa bi mkubwa alionekana kama bado ana kinyongo hivi. Na kisa hasa kilichowagombanisha ni kusemana kwa watu. Bi mkubwa alikuwa analalamika eti kwamba bi mdogo anamsema kwa watu. Basi zikatumika busara, mambo yakaisha na tukasuluhisha. Hadi wakakubali, wakaanza kuongea pale. Hali ikawa shwari. Kaka naye akatulia kidogo. Hata kuna siku moja turudi nyumbani na kaka, tumetoka katika shughuli zetu. Tukawakuta bi mkubwa na bi mdogo wamekaa wananyonyesha watoto huku wanaongea na kucheka sana. Tulifika na sisi tukaungana nao kwa utani. Kaka alionekana ana amani sana, kwani walikuwa wanagombana, alikuwa anakosa, walikuwa kugombana anakosa amani kabisa. Nilikuwa mpaka namhurumia. Amani ikitolea mambo yanaharibika. Sasa tumekuta wananyonyesha pamoja, ni kaka akawa anashangaa sana.
Haya, mtazamaji, kisa kinazidi kunoga. Bi mkubwa na bi mdogo wamekaa wananyonyesha watoto. Je, ni nini kitakachoendelea? Endelea kufuatilia kisa hiki katika episodi namba 2, lakini nakusihi usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini comment yako ni muhimu sana kutokana na yale ambayo umeyasikia kupitia kisa hiki. Ni mimi ndugu yako Mr. Ink, either you like you can call me MK. Hii ni First TV TZ. Asante kwa kutusikiliza.